Rais wa Kenya William Ruto amemtimua waziri wa biashara Moses Kuria na mwenzake wa usalama wa ndani Kithure Kindiki baada ya kuchelewa kwenye hafla ya utiaji saini mikataba ya zabuni mbalimbali iliyofanyika Ikulu jijini Nairobi. Hafla hiyo imefanyika leo tarehe 1 Agosti 2023 ambapo imeelezwa kuwa Rais Ruto aliwahi kufika kwenye ukumbi uliopangwa kufanyika shughuli hiyo kabla ya mawaziri hao, ndipo alipoamua kufunga mlango. Kiongozi huyo mkuu wa Kenya amesema mawaziri hao watalazimika kujieleza juu ya kitendo hicho kwa njia ya maandishi. Namnukuu Rais Ruto akisema, kwa hiyo wale waliochelewa ambao ni watumishi na watendaji waandamizi, nategemea kupata maelezo kwa maandishi. Licha ya kudai kuwa wamechelewa sababu ya foleni, nataka kufahamu kwa nini hawachukulii hii hafla ya kutia saini mikataba kwa umakini.
For those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic, on why they do not take these performance contracts seriously.
Aidha, Rais Ruto ametoa tahadhari kwa watumishi wengine wa umma kuacha kubeza shughuli hizo kwa kuona kuwa hazina msingi kwenye utendaji serikalini. Ruto alionyesha kukasirishwa na kusema kuwa inaonekana wafanyakazi wa serikali yake wanaichukulia hafla hiyo kama ibada. Na nukuu akisema, sijajua kwamba sababu ya hii usainishaji wa mikataba uliokuwa ukiendelea takriban miaka 20 sasa, watu wanafikiria kwamba ni ibada. Ndiyo maana watu wanachukulia kama kitu cha zamani na kuleta samahani zisizo za maana.
I don't know whether it is because these performance contracts have been going on for 20 years that many people maybe mistakenly think that it is a ritual. And that is why people resort to the old incompetent excuses.
Ruto amesema mtumishi wa serikali ambaye hakuzingatia muda anatakiwa kujiuzulu mwenyewe. Na nukuu akisema, kama hautoweza kuzingatia muda kwa mwajiri wako, basi unatakiwa kujiuzulu. Mwisho wa kunukuu. Mimi ni Mlelwa Kiwale na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.